It's a big vibe sana, lakini it's a sad news kwa wale mashabiki wa Harmonize na haswa kwa wale mashabiki wa Konde Music Worldwide, kwa sababu iweze kujulikana msanii ambaye alikuwa amebakia kwenye lebo ya Harmonize alikuwa ni Ibraah kutoka Mtwara, lakini kukawa kuna ukimya wa muda mrefu sana, kila mmoja alikuwa akioji kwamba vipi kuhusu Ibraah, mbona hatoi ngoma, na haswa wengi wakazidi kumkop Harmonize kwamba katika zile exclusive interview zake kwamba vipi kuhusu Ibraah, na majibu yake bwana alikuwa ni kwamba anahitaji more investment sana, kwa hiyo hahitaji kukurupuka, lakini kumbe zilikuwa ni propaganda. Basi na kufahamisha, ukisikia masuala ya ushilawadu, umbea, lakini yale ya chini ya kapeti kuhusu Harmonize na Ibraah ni kwamba hawako sawa kimaelewano. Kwa hiyo huenda kwa sasa hivi pia kukawa kuna changamoto ambayo kama watashindwa kumalizana, basi huenda pia tukasema kwamba the next MVP kutoka kwenye lebo ya Harmonize ambayo ni ya Konde Music Worldwide basi itakuwa ni Ibraah kama Ibraah, Ibrahim Makonde kutoka Mtwara. Sasa pia ningependa uweze kutoa zile komenti zako, ushauri, maoni katika hili swala ambalo linazidi kuendelea, kwa sababu alianza Killy, Cheed na wasanii wengine kama kina Anjella, lakini kwa this time around kwamba tutakuwa na Ibraah ambaye pia huenda pia akawa na zile sababu zake za msingi za kuondoka kwenye lebo ya Harmonize ya Konde Music Worldwide. E bwana, no one is perfect, lakini kwa hili Harmonize ni kama anazidi kudrop sana katika upande mzima wa lebo yake ya Konde Music Worldwide.